Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Poncian TV unaungana nami Maria Alphonse katika kuhakikisha kwamba anakuletea habari za kitaifa, kimataifa na ulimwenguni kote kwa ujumla. Na nikusihi tu kwamba kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata notifications pale ambapo tunaweka habari mpya. Ungana nami katika habari hii ambayo nipo nayo sasa hivi, ambayo ni Wizara ya Mambo ya Ndani imeweza kusitisha usajili wa jumuiya ya kidini iitwayo Spirit World Ministry iliyopo eneo la Sitakishari wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam baada ya kubainika kutoa mahubiri ya mafunzo ama ya mafundisho yenye mwelekeo wa kuhamasisha vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni amesema hayo leo Jumatatu wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka 2023 mwaka 2024. Masauni amesema katika kudhibiti na kupambana na vitendo vya mmomonyoko wa maadili, ofisi ya msajili wa jumuiya imesitisha shughuli za jumuiya ya kidini iitwayo Spirit World Ministry iliyopo eneo la Sitakishari wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Jumuiya hiyo imefutiwa usajili kwa sababu ya kutoa mahubiri na mafunzo yenye mwelekeo wa kuhamasisha vitendo vya mapenzi ya jinsia moja na kutoa ujumbe wenye kuhakikisha jitihada za kupambana na vitendo vya ushoga nchini, aliweza kusema Mheshimiwa Masauni. Aidha, Masauni amesema taarifa zimekusanywa zinazohusisha idadi ya vituo vya kulea watoto na shule zinazotoa mafunzo ya dini kwa watoto wadogo. Amesema lengo ni kutambua idadi ya vituo au shule za bweni zinatoa mafunzo yenye mwelekeo unaokinzana na maadili ya nchi yetu, ikiwemo vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Amesema katika mwaka 2023 mwaka 2024 wizara imepanga kuandaa mwongozo wa taratibu za kuabudu na idhibati ya taasisi zinazotoa elimu ya dini, kuimarisha ufuatiliaji na utendaji wa jumuiya za kidini na zisizokuwa za kidini. Pia amesema katika mwaka huo watafanya ukaguzi na tathmini ya vihatarishi vya kiusalama kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, pamoja na kutoa mafunzo kwa viongozi wa jumuiya yatakayochangia kudumisha amani na utulivu nchini. Naam, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, thank you so much for your time and see you next time. Bye bye. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.